Haleluya, haleluya, haleluya! Popote unaponifuatilia tena, leo ni siku yetu ya nne ya maombi ya kufunga ili kufungua mwaka 2026, na ikiwa ni mara yako ya kwanza unafuatilia maombi haya au kipindi hiki, nataka ujue ya kwamba kila siku ninakuletea maombi na kuomba na wewe, nakuletea maombi kwa mfululizo kwa takriban siku 26. Haleluya, ili uweze kujua jinsi ya kuombea mwaka wako mzima. Kwa hiyo kila napoitwa leo, kuna ujumbe unakuja kwako kukuletea maombi maalum unayotakiwa kuomba yanayoambatana na mafundisho kwenye eneo husika. Lengo ni kwamba ujifunze jinsi ya kuomba, kwa sababu watu wengi wanapenda kuomba lakini hawajui jinsi ya kuomba. Watu wengi pia wanafunga mwanzoni mwa mwaka kujaribu kuombea mwaka wao, lakini hawajui ni vitu gani hasa wanatakiwa kuvishughulikia kwenye hayo maombi. Kwa hiyo leo ni siku ya nne na kila siku nakuletea jambo jipya ambalo unatakiwa kushughulikia. Ni Apostle Nelson Kalekezi, nifuatilie. Na kama huja subscribe, hakikisha na subscribe hapo YouTube ili kila siku ukifuatisha maombi haya yaliyojaa nguvu ya Roho Mtakatifu na matamko ya imani ambayo naachilia hapa, nataka nikuhakikishia kwamba utaona baraka za ajabu sana kwenye mwaka huu 2026. Haleluya! Siku ya leo, siku ya nne, tunashughulika na roho zinazosababisha matukio mabaya ya ghafla yasiyotarajiwa. Roho zinazosababisha matukio mabaya ya ghafla yasiyotarajiwa. Oh, mandra palabashara. Hii ni eneo muhimu sana la kushughulikia mwanzoni mwa mwaka. Watu wengi wamepigana vita hilo eneo na hawajui roho chafu ambazo husababisha matukio mabaya ya ghafla. Kitabu cha Ayubu sura ya 30 mstari wa 26, Ayubu anasema, hapo nilipotazamia mema ndipo yakaja mabaya, hapo nilipotazamia mema ndipo yakaja mabaya, nami nilipongojea mwanga likaja giza. Ya kwamba mambo yalitokea kinyume na matarajio, yani wakati ambapo yalikuwa matarajio ni mazuri, mambo yanaenda vizuri, ni kama mwelekeo ni mzuri, ghafla kuna jambo likatokea, ghafla jambo likatokea, badala ya kuzalisha kile ambacho alitarajia, jambo lingine likajiingiza katikati. Sasa watu wengi hawajui ya kwamba kuna mambo yanawatokea ghafla kwenye maisha yao na kujikuta yakivuruga mfumo mzima wa maisha yao, na wakati mwingine kuvuruga mambo mema ambayo walikuwa wanayafanya, ambayo yalikuwa yanaonyesha mwelekeo mzuri. Na wengi hawajui kwamba matukio hayo mara nyingi huwa ni strategic plan ya adui ya kuvuruga na kuzimisha kile ambacho unakifanya. Unajua, tunapoanza mwaka watu wengi meka malengo, meka mipango, meka mikakati. Nataka nikwambia kwamba hii ni ombi muhimu sana la kufanya, kudhibiti roho ambazo huwa zinaleta matukio mabaya ghafla tu bila kutarajiwa, ili kuvuruga kila ambacho kizuri ambacho ulikuwa unakifanya. Haleluya! Ni muhimu sana kujua kwamba shetani ni mtu wa matukio. Shetani na mawakala wake huwa wanajificha nyuma ya matukio mabaya, na mara nyingi adui akiona ya kwamba kile ameshindwa kukuzuia kufanya kitu, ameshindwa kukuzuia kufanya biashara, ameshindwa kukuzuia kumtumikia Mungu, ameshindwa kukuzuia kupata kazi ukapata kazi, ameshindwa kukuzuia kuendesha mipango yako ikaenda vizuri. Anapoona ya kwamba umeomba vizuri, ameshindwa kukuzuia, ameshindwa kuzuia baraka fulani, mbadala wake huwa kuna plan B, na plan B ya adui huwa ni matukio mabaya ambayo yatakuja kukutoa kwenye dira. Haleluya! Kwa mfano, umeomba vizuri, adui akashindwa kuzuia kuanza biashara. Umeanza biashara vizuri, wakati biashara inaonekana vizuri, inapanda vizuri, inaongezeka vizuri, wateja wanakubali biashara yako, Adui anaona hapana, huyu mtu sasa hakuna namna ya kumdhibiti kwa sababu anaonekana anaenda vizuri, na akienda hivi mwaka mzima huyu ametuacha mbali, tutamuona tena. Kwa wanaweza kutengeneza tukio la ghafla la kuibiwa, yani bila kutarajiwa, ukashangaa ghafla wezi wamevamia, wameiba kila kitu, wamevuruga kila kitu, alafu ukashindwa kuelewa nini kimetokea. Usijue ya kwamba ni huo mpango ulikuwa ni mbadala, ulikuwa umeandaliwa kabisa. Haleluya! Sijui kama unanisikia ninachosema. Ulikuwa umeandaliwa kwa sababu walijua ya kwamba wameshindwa kukuzuia usifanye biashara. Sasa wanasema hebu sasa cha kufanya turushe tukio muhimu hapa ambalo litamtoa huyu mtu kwenye ulimwengu wa biashara. Na hapo ndipo watu wengi sana huwa wanafeli, na watu wengi hawajui hizi mbinu za kishetani kiasi kwamba hawajui jinsi ya kuomba kudhibiti hizi roho mapema kabisa mwanzo wa mwaka. Haleluya. Kwa mtu anakuambia, mtumishi wa Mungu, biashara yangu ilikuwa inaenda vizuri sana, nilikuwa nimestore imejaa, mambo yanaenda vizuri sana, lakini ghafla wezi wameingia, wamechukua hela zote, mtaji wote, wamechukua kila kitu. Wewe unafikiri ni jambo la kawaida, kwamba imetokea tu kirahisi, kwamba ni ajali? No, hakuna kitu kinatokea kama ajali. Nataka uelewe, ni kwa sababu ni mpango uliokuwepo. Hiyo biashara wanaona wakiacha ikaendelea, basi umechomoka kiuchumi. Kwa hiyo tengeneza tukio la ghafla. Sasa haya matukio ya ghafla yanaweza kawa misiba ya ghafla. Haleluya. Inaweza ikawa ajali za ghafla, magonjwa yasiyotarajiwa, majanga ya ghafla. Nipata vizuri? Sasa haya mambo nataka unisikilize unapoenda kuomba. Yanaweza sitokee kwako peke yako, inaweza katokea kwa watu wa karibu na wewe. Shetani akawapiga watu walio karibu na wewe, kwa sababu anajua huyu mtu kwa jinsi anavyoenda, alivyokusudia, anavyofanya hii kazi kwa bidii, alivyoanza kujenga hii nyumba, anavyoenda, kama sipodhibitiwa, miezi mitatu minne ijayo, huyu mtu amehamia kwenye nyumba yake. Kwa hiyo umeanza kujenga nyumba yako vizuri, nyumba imeinuka vizuri, imeenda, haleluya, imefika kwenye lenta, unataka kuanza kupaua, ghafla mwanao anaumwa. Ugonjwa wa ajabu usioeleweka. Unaweza kuhangaika hospitali hii, hospitali ile, kile kile, wanapima hapa ieleweki, hela zinaenda, akili yote inahama, inatoka kwenye ujenzi inaingia kuhudumia mtoto. Haleluya, si kama nanielewa watu wa Mungu. Akili yote inahama, unashangaa ghafla hela yote ulikuwa umeweka kwenye ujenzi unahamishia kwenye ugonjwa. Akili yote ulikuwa umeweka kwenye ujenzi, unashangaa akili yote inahamia kwenye ugonjwa, na ni mtu wa karibu, ni mwanao, huwezi kumwacha. Sasa watu wengine wanafikiri kwamba haya mambo yanatokea tu, kwamba alikuwa anafanya jambo lake zuri, nda vizuri, ghafla kuna kitu kinajitokeza katikati kibaya, alafu anahama, anaanza kuhangaika na hicho kitu, ghafla msiba umetokea, anaanza kushughulika na msiba sasa, anaanza kusafiri. Labda kuna mradi wa biashara alikuwa anataka aanze, kuna connection ya biashara ilikuwa imeinuka mahali, takiwa safiri, aende mkoa fulani, aende nchi fulani. Haleluya. Alafu atengeneze milioni 10 20. Alafu ghafla wakati anajiandaa ile safari, ghafla anasikia kuna msiba umetokea kijijini. Inabidi asafiri kwenda kuzika. Inabidi asafiri, ni mtu wake wa karibu. Nisikize watu wa Mungu, nataka unisikie. Haya ni matukio yanayokuwa planned. Ni plani za kishetani kabisa za kumtoa mtu kwenye dira ya mafanikio na kudhibiti kile anachokifanya na kumhamisha imani, mtazamo. Umenisikia vizuri? Kwa nataka nikwambia kwamba tunaenda kuomba, na unapoomba maombi haya, omba kwa imani kubwa kudhibiti hizi roho ambazo zinasababisha matukio mabaya ya ghafla, ili kuhamisha uchumi wako, kuhamisha maendeleo yako, kuhamisha imani yako, kuhamisha bidii na mwelekeo wako na kupindisha kile unachokifanya. Hii ni mbinu ya ajabu sana ya kipepo ambayo inatesa watu. Ayubu anasema nilipotarajia mema ghafla yakaja mabaya. Haleluya. Nilipotazamia mwanga ya kwamba sasa naona maisha yangu napoelekea mwanga, kuna mwanga, naona naenda kufanikiwa, ghafla kitu kinajitokeza. Unaingia kwenye madeni. Watu wengi wanapitia hii hali. Anashangaa tu ghafla kuna ugonjwa umetokea, Anajikuta amekopa, alikuwa amemaliza madeni. Mwingine ulikuwa unasema na madeni, sasa umeingia, hatua zako zinaenda vizuri, mambo ya madeni yameisha, unaona kabisa mwanga mbele yako. Alafu anasema huyo mtu hawezi kumdhibiti tena, anapoelekea anashinda. Tengeneza nini? Tukio la ghafla ambalo utajikuta umekopa milioni 5. Utalazimika kukopa milioni 2 3 ili uweze kusuluhisha hilo tukio. Kumbe usijue unatolewa kwenye dira ya ushindi ambayo tayari ulikuwa umeanza kushinda. Nataka uwe smart sana mwaka huu. Nataka uwe smart sana mwaka huu. Smart wako uanze na maombi haya ambao nitakupa muda si mrefu kushughulikia roho ambazo zinakaa kutegeshea kuachilia matukio ya ghafla mabaya ili tu kuvuruga kila ambacho unakifanya. Haleluya. Hata kwenye kutafuta Mungu, kuna watu wengine wananisikiliza, unaanza maombi vizuri, safari vizuri, unaamka usiku wa manane kuomba kama ambavyo tunaomba kwenye grupu, maombi ya usiku wa manane kila siku saa 8 mpaka saa 10, wale ambao hawamjui. Haleluya. Unaanza safari vizuri, unaona kabisa ushindi, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, unafunga, unaomba, unaamka usiku kuomba, unaanza kuona ushindi, au wote na zile ndoto mbaya za kukabwa, za kuvamiwa na wachawi na washirikina, za kula vitu kwenye ndoto, za kurudishwa nyuma huko shule, unaota mitihani nini, au unaona kabisa umeanza kushinda. Haleluya. Unaona mambo yanaenda kaa vizuri, kuna amani kwenye ndoa, kuna amani, magonjwa yameondoka. Sasa watu wa giza na huyu mtu akiendelea na safari hii hivi anavyoomba, tusipodhibiti huyu mtu ametushinda na tutamuona tena. Nini tufanye? Matukio ya ghafla. Matukio ya ghafla. Anaweza akawa mume wako akavamiwa kitu cha ghafla, akawa na hasira, lakini anakuwa mtu mzuri ametulia, akawa mke wako akaanza mambo ya ajabu mle ndani. Watoto wakaanza matukio ya ajabu yakatokea, ukashangaa nguvu yote ya kuomba inakwisha. Unaanza kuwa mtu wa mawazo, unakuwa mtu wa mawazo, au ni msiba umetokea, unabidi unasafiri wiki 2 wiki 3, unahangaika kusuluhisha hiyo kitu, hauombi tena. Watu wengi hawajui vile hauombi tena wiki 2 3, tayari wamekumaliza, nguvu zako wamechukua, imani yako wamechukua. Kwa unakuja kushtuka ya kwamba hauna imani tena, hauna nguvu ya kuomba tena, hauwezi kufunga tena. Kwa mambo mengine yanatokea watu wanachukulia kawaida, lakini nakuombea kwa jina la Yesu aliye hai, kila roho ambazo husababisha matukio yasiyo ya kawaida ya ghafla ili kuharibu kile unachokifanya, ili kuharibu mwendelezo wako kutafuta Mungu, mwendelezo wa biashara, wa kupata faida, wa ujenzi, kufanya maendeleo, hizo roho nazinyamazisha kimya kwa jina la Yesu, hazitafanya kazi tena. Haleluya. Kwa hiyo nataka utafakari maisha yako unaposikia ujumbe huu. Utafakari maisha yako, uangalie maisha yako yanavyokuwa, wapi unafeli. Wengine wakitafakari vizuri utagundua kila nikijaribu kuinuka kuna jambo linajitokeza. Kila nikijaribu kufanikiwa kuna jambo linajitokeza, afu naanza upya. Kila nikijaribu kufanikisha kitu fulani, kufanya maendeleo fulani, kuna tukio baya linatokea, alafu nakuta nguvu zangu nimehamishia kule. Naomba mnisikize kwa makini sana. Tafakari maisha yako sasa hivi. Tafakari maisha yako sasa hivi. Uangalie kila biashara inapoenda vizuri, ni kama unakaribia kufanikiwa, wizi unatokea au unadhulumiwa, anatokea mtu anakudhulumu tu. Au kitu fulani kinatokea, unakuta basi umeanza upya tena. Haleluya. Unapogundua mambo haya, nataka ujue sio mambo yanayotokea kwa bahati mbaya, sio mambo yanatokea kama bahati, ni mipango thabiti ya kipepo ya kukudhibiti baada ya kushindwa kuzuia kufanya unachokifanya. Narudia tena, ni mpango mkakati wa kipepo wa kukudhibiti na kuvuruga unachokifanya baada ya kuwa wameshindwa kuzuia. Unasikia vizuri watu wa Mungu? Wameshindwa kuzuia usipate kazi. Umepata kazi vizuri, umeanza kazi yako vizuri, unashangaa tukio la ghafla linatokea kazini, unavuruga hali yao inavurugika, ili tu sasa ufukuze kazi. Roho za matukio ya ghafla. Unataka uingie kwenye maombi, nakupa maombi haya sasa hivi popote ulipo. Unapotafakari maisha ukagundua kuna hiyo hali imekuwa ikijitokeza. Unajenga unaishia njiani, unaanza biashara unaishia njiani, unaanza kulima unaishia njiani, unapata kazi unafukuzwa kazi, matukio ya ghafla kufukuzwa kazi, au watu wanaokupenda wanaachishwa kazi.
Haleluya. Au kuna mtu unakuta tu alikuwa mnaenda vizuri, msaidizi wako wa maisha na kusapoti, ghafla. Na kuna watu mnanisikiliza sasa hivi, kuna watu wanavurugiwa maisha, wanapata ajali, wanakufa kwa ajili yenu. Wengine wanapata matukio ya ajabu kwa ajili yenu, kwa sababu Mungu alikuwa amewainua kwa ajili ya maisha yenu. Jifunze kuombea watu wa karibu na wewe. Jifunze kuombea watu wema ambao Mungu ameleta kwenye maisha yako. Na maombi haya siku ya leo yanakuhusu wewe na watu walio karibu na wewe. Omba maombi yafuatayo kudhibiti hizo roho mwanzo wa mwaka. Na unapoomba weka imani yako juu ya mwaka mzima. Weka mwaka mzima kwenye macho yako namna hii. Unapoachia maombi, hii ni nguvu tunaachilia kwenda kudhibiti hizi roho, na mwaka huu utaona ushindi mkubwa sana. Utakuwa na mwendelezo wa kufanya biashara, mwendelezo wa kufanya maendeleo, mwendelezo wa kufunga, mwendelezo wa kutafuta Mungu, na utaona ushindi mkubwa. Omba ukiwa unatazama mwaka mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Ombi la kwanza, kila ajali za ghafla zilizopangwa kutokea kwangu au kwa watu wa karibu nami mwaka huu ninazuia kwa damu ya Yesu Kristo. Mbili, ninazuia kila hasara za ghafla ama kuibiwa ghafla zinazopangwa kutokea na maadui zangu kwa damu ya Yesu Kristo. Tatu, kila mashambulizi ya vifo vya ghafla kwangu au kwa watu walio karibu nami mwaka huu ninayavunja na kuyaharibu kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu aliye hai. Nne, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kutawanya kila vikao vya siri vinavyopanga matukio mabaya ya ghafla kwangu au kwa watu walio karibu nami katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tano, ninazuia kila magonjwa ya ghafla yanayopangwa kushambulia mwili wangu au yeyote aliye karibu nami ili kuvuruga uchumi wangu, kuvuruga mwelekeo wangu, kuvuruga maendeleo yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sita, ninaachilia damu ya Yesu kuzuia kila majanga ya ghafla yanayoweza kutokea kwenye nchi yangu ili kuvuruga maisha yangu na kuvuruga mustakabali wa maisha yangu katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Saba, ninanyamazisha kila huzuni za kipepo za ghafla za kuniangusha kiimani na kupunguza kasi yangu ya kutafuta Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nane, matukio yoyote mabaya yanayopangwa na watu wa giza yatokee ghafla kwenye maisha yangu, iwe ni ajali, iwe ni misiba, kufukuzwa kazi, kuibiwa, kuachishwa kazi, ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuyazuia yasitokee mwaka huu kwa jina la Yesu aliye hai. Tisa, ninaamuru mwaka huu miujiza ya ghafla yaanze kutokea kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. 10, ninaamuru mwaka huu mambo mazuri ya ghafla yaanze kutokea kwenye maisha yangu katika jina la Yesu aliye hai. 11, tetemeko la ghafla liwatetemeshe maadui zangu wasiochoka kufuatilia maisha yangu katika jina la Yesu aliye hai. 12, ninageuza kila matukio mabaya yaliyokuwa yamepangwa na maadui zangu nitokea mwaka huu au kutokea kwa watu walio karibu nami, ghafla ya watokee wao kwa jina la Yesu aliye hai. 13, ninajigeuza kuwa moto mwaka huu, nageuza watu wote walio karibu nami kuwa moto mbele ya adui zetu. Chochote kibaya wanachopanga juu yangu au juu yao hakitatokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. 14, soma Zaburi ya 23, kiri Zaburi ya 23 mstari wa kwanza mpaka mwisho, na utaona ushindi mkubwa katika jina la Yesu Kristo ali hai. Haleluya! Mwaka wako umebarikiwa, mwaka wako umejaa nuru. Na kubariki kwa jina la Yesu. Natamka, angalia mbele yako, hakuna matukio ya ghafla yatatokea kuvuruga mwendelezo wako, kuvuruga kasi yako, kuvuruga maendeleo yako, kazi yako, uchumi wako, biashara, uzao, familia, ndoa, kwa jina la Yesu aliye hai. Nuru yako inaangaza kila mahali mwaka mzima. In Jesus name. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Ni Apostle Nelson Kalekezi. Omba maombi haya, ombi moja unaweza kuomba dakika 5, 10, rudia, urudia, omba kwa nguvu, rudia. Ukitaja hata miezi, mwezi wa kwanza, wa pili mpaka 12, omba kwa bidii namna hiyo, utaona ushindi kubwa sana kwenye maisha yako. Na tutakutana kesho siku ya tano kwenye maombi ya siku ya tano ya kufunga, na nakuletea maombi mengine ya kushughulikia kwenye maisha yako kwa mwaka huu 2026. Mungu akubariki sana. Nikukumbushe jambo muhimu sana ya kwamba hakikisha kwamba Usidharau nguvu ya sadaka kwenye maombi. Unapoomba maombi kama haya ya mwaka, inua sadaka yako kwa nguvu na kwa imani kubwa. Tuma sadaka yako, jiunganishe na maombi hayo. Usidharau, usisikilize tu kadharau. Mjaribu Mungu kwa sadaka zako, alafu utashangaa ya kwamba vile ambavyo maombi yako yanaitika na adui zako wanatawanyika, na utaona ushindi mkubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Unaweza kutuma sadaka yako kwa namba zifuatazo: 06 0695 42 17 42, Unia Telimane, lakini pia 0654 575 999, 0654 575 999, hiyo ni Tigo Pesa au Yas. Lakini pia 0761 40 6475, 0761 40 6475, kwa hiyo ni M-Pesa, majina yanakuja Nelson Kalekezi. Lakini pia unaweza kuwasiliana nami kwa namba hizo kwa msaada zaidi wa kiroho, msaada zaidi wa kimaombi, ili kufunguliwa, upate kufunguliwa mwaka wako wa baraka. Wewe unayesumbuliwa na matukio haya, unasikia sauti, nitafuta kwa namba hizo upate msaada wa kimungu. Wewe unayesumbuliwa na matukio ya ghafla, mambo yanavurugika namna hiyo, ujumbe umekugusa, maombi yamekugusa, pia unaweza kunitafuta kwa namba hizo, nami nitakuombea na Mungu akubariki sana. Lakini pia unaweza ukajiunga na magrupu yangu ya WhatsApp, magrupu yangu ya WhatsApp, amen, ambayo kunakuwa na maombi kila siku saa 2 mpaka saa 3, saa 8 mpaka saa 10 usiku. Ushindi mkubwa sana, watu wengi wanabarikiwa, kuna kushinda kila siku na kufunguliwa. Lakini pia wale ambao mko mkoa wa Dar es Salaam, unaweza ukanitembelea kanisani kwa ajili ya kufunguliwa zaidi. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana, na nikutakie wakati mwema, na nikutakie mwaka uliojaa baraka tele, na shalom, shalom, shalom.